Vijana na wasichana na kila aina ya watu ambayo wanaweza kusoma, hata wale ambao waliweza kukosa kumaliza masomo yao.
Na zoezi la kuwapima wazee virusi vya korona katika makao ya mji wa wazee huko Tudor, kaunti ya Mombasa limeng'oa nanga hii leo. Makao hayo yalitembelewa na wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa ambao walichukua sampuli zao ili kuzipeleka kwa vipimo. Wahudumu hao wameelezea kwamba ni zoezi linalohitaji umakinifu na umahiri kutekeleza ukizingatia umri na hisia za wazee. Idara ya afya katika kaunti ya Mombasa kupitia kwa afisa mkuu wa afya ya umma Aisha Abubakar imedokeza kwamba upimaji unaendelea jijini Mombasa na unalenga makundi mbalimbali, kinyume na fikra za watu kwamba watu hawapimwi tena. Aisha alisema kwamba idara ya afya inaendelea kufuatilia hali ya afya ya watu 474 ambao walithibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na kuruhusiwa kujiweka chini ya uangalizi nyumbani.
Mombasa County hatujaacha kupima, bado tunaendelea kupima, kupima inaendelea, lakini tunafanya target testing. Target testing ni kama sasa leo tuko katika mji wa wazee, tunapima wazee. Tukitoka hapa tunaangalia tena kategori gani nyingine ambayo inafaa kupimwa katika zile za vulnerable groups. So hii ni exercise ambayo tumeanza na tunaendelea, na tulianza hapo mbeleni na tunaendelea tukifanya mambo ya testing.
Hapa shida nyingi za hawa wazee ambao tunakaa nao, unajua hapa mahali ni mahali pa ku, it's like a rehabilitation center. Wote ambao nimetaja 21 wote lazima hawana maisha mazuri.